Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ba'd. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uhai na afya tukaendelea kuwepo katika siku hii tukufu ya Ijumaa iliyokuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Muharram. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa baraka ya vitukufu viwili hivi atukubalie ibada zetu tunazozifanya na atusamehe makosa yetu tuliyoyafanya kwa kujua au kutojua. Ndugu zangu, ikiwa tupo katika siku ya Ijumaa, siku ambayo tunajaribu kuzungumza moja kati ya hadithi tuliyozizungumza katika wiki nzima, hadithi ambayo itakuwa maneno yake yametugusa na tunapaswa kuyafanyia kazi kwa umuhimu sana. Katika hadithi ya leo, hadithi iliyopokewa na Abu Hurairah radhiyallahu anhu, hadithi al-Qudsi ambayo ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, hadithi ambayo imebeba maneno mawili muhimu. Neno la kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala amesema, wama taqarraba ilaiha abdi, hatojikaribisha kwangu mja. Na maneno ya pili katika hadithi hii Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wama yazalu abdi yataqarrabu ilaiha, hatoacha mwanadamu kujikaribisha kwangu katika mambo. Hii hadithi ina maneno mawili muhimu sana, maneno ambayo kila Muislamu, kila mu'min anayejitambua anatakiwa ayabebe katika uzito mkubwa sana. Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi hii amesema, hatoacha mja wangu kujikaribisha kwangu kwa kufanya mambo ambayo haya ni ya sunna, mambo ambayo ni ya ziada katika ibada, isipokuwa mimi nitakuwa ni mwenye kumpenda mja huyu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika hadithi hii, mwanadamu hatoacha kufanya yale mambo ya wajibu, mambo ambayo mimi napenda kumuona mwanadamu akiyafanya mambo haya. Ndugu zangu, hapa tunatakiwa tufahamu ya kwamba sisi tunaishi katika hii dunia ni mapito. Hii dunia kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe ametuambia, wamal hayatu dunya illa mataul khurur, hayakuwa haya maisha ya dunia isipokuwa ni maisha ya mchezo na upuuzi, kwa sababu ni maisha mafupi sana. Ni maisha ambayo mwanadamu utaishi kati ya miaka 60, 70 mpaka 100. Lakini maisha tunayoyafuata huko mbele ni maisha marefu sana. Ukitizama mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika ardhi hii ya dunia ameishi miaka 63 peke yake, lakini katika kaburi leo ana zaidi ya miaka 1400. Sasa haya ndio maisha yetu tunaotarajiwa kila mmoja katika sisi kuishi, na akhera tunapokwenda huko ndio kuna maisha ya milele ambayo tunatakiwa tujitengenezee. Kwa hivyo ili kuyatengeneza maisha haya ni lazima tupate mahaba, mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima tujikaribishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima tuyafanye yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayapenda. Badala yake utaona watu wengi katika maisha ya dunia wamechukua mapenzi wakayapeleka katika vitu ambavyo havina maana. Mtu amechukua mapenzi akayapeleka kwenye mpira, mtu amechukua mapenzi akayapeleka kwenye mziki, mtu amechukua mapenzi akayapeleka kwa watoto wake, mtu amechukua mapenzi akapeleka kwa mke wake, mtu amechukua mapenzi akapeleka katika mali yake na mifano ya hayo. Lakini badala yake sisi tungelimpenda Allah subhanahu wa ta'ala na Allah akatupenda. Na kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala na ni kufanya vitendo vyema. Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi hii ametuambia, hatoacha mja kujikaribisha kwangu katika kufanya mambo ya ziada, mambo ya sunna, na wafili ni mambo ya sunna, isipokuwa mimi nitampenda mja huyu. Na katika kila jambo la faradhi Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea sunna yake. Utaona pale ambapo tumefaradhishwa kuswali swala tano, halafu zikawekwa swala za sunna, zikawekwa kablia, zikawekwa baadia, zikawekwa witri, zikawekwa dhuha, zikawekwa tarawehe, zikawekwa tahiyatul masjidi na swala nyingine nyingi. Sasa tujiulize mimi na wewe kwamba kama kweli tunataka mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama kweli tunapenda kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni zipi katika swala hizo sisi tunazifanya?
Lakini hali kadhalika ikiwa ni katika saumu ya Ramadhani ambayo sisi tumefaradhishwa kuifunga saumu hii, ipo nawafili yake ambayo ni kufunga saumu za sunna. Kuna saumu za Jumatatu na Alhamis, kuna saumu za bedha za kufunga siku nyeupe tatu, kuna saumu za sunna za Arafa, za Ashura na nyingine nyingi sana mwanadamu ambayo anatakiwa atufunge. Tujiulize mimi na wewe, ni saumu ngapi za sunna ambazo tumezifunga ili kujikaribisha na kupata mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hali kadhalika kuna ibada ya kutoa zaka ambayo hii tumefaradhishwa sisi, lakini kuna nawafili zake, kuna sunna zake ambayo ni sadaka. Je, ni sadaka ngapi ambazo sisi tumetoa? Zipo sadaka nyingi ambazo tumewekewa. Kuna sadaka tijaria, kujenga misikiti, kujenga madarasa, kujenga visima, kufanya mambo ya kheri. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala ametueleza katika Qur'ani kwamba watu ambao wamepewa mali, wa fi amwalihim haqqun ma'lum lisail wal mahrum, wale waliojaliwa wakapewa mali, zipo haki maalum kwa wale ambao wanaomba na wale ambao hawaombi. Ni wangapi masikini ambao wanaomba tumewasaidia? Ni wangapi ambao hawaombi tumewasaidia? Bali sisi tumefikia mahali tunawaona kero wale wanaotuomba na wale wanaotuhimiza katika kufanya kheri. Mtu unapomuhimiza mtu, kuna madarasa ataka kujengwa, kuna msikiti ataka kujengwa, kuna hivi, mtu anakuona kero, anakuona we unapenda kuchangisha, anakuona we mtu wa tabu, wakati hizi zote ni katika njia ya kukukurubisha wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala na kukupelekea kupata mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia kuna ibada ya hija ambayo ni ibada tumefaradhishwa hii ya hija. Lakini pamoja na faradhi ya hija, zipo hija za mtu kufanya kama za sunna, lakini pia kuna umra ambayo mwanadamu atakaofanya ni ibada ya sunna. Ni mara ngapi watu wamekuwa wakienda katika ibada ya hija, halafu mtu akatamani kwenda katika umra, akatamani kwenda katika hija nyingine ya sunna. Utaona vitu hivi sisi tumevipuuza. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, leo tumeibeba hadithi hii, hadithi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema hatojikaribisha mja katika kufanya mambo ya faradhi isipokuwa mimi mja huyu nitampenda, na wala mja hatojikaribisha katika kufanya mambo ya sunna mpaka atafikia mahali mja huyu mimi nitakuwa ni katika mwenye kumpenda. Tukimbilie katika kuzifanya faradhi ambao ni wajibu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukiyafanya mambo haya Allah anafurahi katika kuyafanya kwako, lakini pia unapoyafanya mambo ya sunna Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupenda. Na mwisho wa hadithi hii Allah Subhanahu wa Ta'ala akamalizia kwa kusema, nitakapompenda mja huyu, basi masikio yake, macho yake, mdomo wake, miguu yake, mikono yake itakuwa kwangu. Yani wewe utakuwa husemi isipokuwa aliloridhia Allah, husikii isipokuwa linalomfurahisha Allah, hutembei isipokuwa kwenda pale anapoparidhia Allah, hushiki isipokuwa kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekiridhia. Na mwisho wa hadithi hii Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, na mja huyu anaponiomba kitu nitampa, nitaona haya mimi kumnyima kitu hicho kwa sababu ya yale anayoyafanya. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika kujenga mapenzi yetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika kuzifanya faradhi na katika kuzikimbilia sunna, ili tuingie katika wale ambao watu wanapendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.